Kati ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i na baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee umeibua mjadala mkali kuhusu mustakabali wake wa kisiasa. Baadhi ya wachanganuzi na wananchi wamehoji kuwa Matiang'i yuko upande wa upinzani au ni sehemu ya mradi wa kisiasa wa serikali. Wadadisi wa siasa wanasema ni mapema mno kumhukumu kwa kukutana na viongozi, wakisisitiza kuwa iwapo ananuia kuwania urais hana budi kushirikiana na wadau wote wa kisiasa. Aidha, kuna tetesi kuwa huenda akatangazwa kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee katika mkutano wa wajumbe unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii.
There's so much dynamism and so much fluidity going on in the political scene right now that as Jubilee, first, we are looking at 2027. Our intention would be to take over government and continue doing the work we were doing over the last 10 years, right? And that's how we are focused. And our intention is to have Matiang'i or our presidential candidate without, before, I don't want to go and unveil it before Friday, a presidential candidate being the next president of the Republic of Kenya in 2027. So as we deal with everyone in the opposition, wherever they are, we are dealing with the intention of ensuring that we are a key stakeholder and a key operator in Kenya's politics now, and God willing, in 2027. Because we did a good job. I mean, 10 years, for heaven's sake.
It has happened. Who knew that Honorable Raila Odinga will work with President Ruto today? Everything is possible. You know, if these politicians sometimes you don't take what they say. You take what they do. So anything is possible. Anything is